Kidogo sisi leo tunasikia mambo zingine tofauti, ati breaking news. Hatukuwa tunatarajia mambo kama hiyo. Manake baba bado alikuwa strong. Sasa tunataka baba amekufa aje? Eh? Baba amekufa aje? Baba ni mzee, mtu anamkanga asubuhi anaenda mazoezi, anafanya mambo zake. Baba amekufa aje?
Ni kijana bado.
Ni kijana bado. Kama baba amekuwa na Moi, baba amekuwa na Kibaki, baba amekuwa na Uhuru Kenyatta. Sasa hii serikali ndio baba anakufa. Hiyo haiwezekani. Hii serikali ndio baba anakufa. Na baba bado alikuwa amebakisha miaka kadhaa ya ukombozi wake, manake ametoa taifa letu la Kenya mbali. Angekula hata president hata miaka 5 tu. Akufa hata akiwa kwa kiti tuseme ye ni hero. Manake ametoka mbali na ametoa hii taifa letu Kenya mbali kabisa. Mimi kama usiku wa manane wa Kenya tunajiuliza, tunataka tujibiwe, ilikuwa ni aje ili akufie huko? Akufie huko.
Kwa nini anaenda kukufa nje?
Na ni nini mlifanya na ni jambo gani mlifanya? Na nimesema kama no baba, no baba, no baba, no baba, we need baba. Ama one time nani Mr. President, hebu tuambie baba alikufa aje? Tunataka baba amekufa aje? Maana baba ako strong. The pizza pia mulienda naye mkaona mpaka mpira, mlikuwa mkitembea naye mkaenda AU, ama kulikuwa na mipango? Ama kulikuwa na mipango? Mimi kama usiku wa manane tunahuzunika, lakini baba, mimi kama usiku wa manane baba tunakutarajia, tukulaki, hatu expect baba abegwe kama cargo.
Mani Peleka baba bono.
Hatukuwa tuna expect baba aletwe kama cargo. Mtu kama huyo ametoa Kenya mbali, manake yeye ndio amefanya sasa usiku wa manane anaweza ongea, amefanya mpaka wakubwa wote wanaweza ongea. Kidemokrasia yeye ndiye ameleta. Asanteni sana.
Kama si Raila hatungenyamba. Hatungongea.